Watu watatu tu hapa, hii ngoma yote hii. Huku pembeni inazibwa na nini?
Mabati.
Huku pembeni.
Eh, yani huku chini ni
Tofali, si ndio? Alafu kuanzia pale juu. Sawa. Nimeangalia kule store sijaona mabati.
Hawajaleta.
Hawajaleta bado. Okay. Fundi vipi hapo juu? Naogopa sio kaniangukia. Huwezi kuniangukia. Mambo vipi lakini?
Salama kabisa.
Ehe. Hebu niambie wewe ulisomea wapi bwana hiyo kazi? Hiyo kazi ulisomea wapi?
Hii hapa.
Eh.
Somea VETA.
Ulisomea VETA, VETA ya wapi?
Arusha.
Naona sasa.
Yeye mwenyewe Mwarusha.
Ukapata cheti kinaitwaje? Yaani inaitwaje hiyo kozi ya kufanya hiyo kazi unayofanya? Mimi nauliza sijui, sio kwamba nakutega.
Somea zaidi welding, lakini welding si ndio imebase mpaka fabrication.
Welding and fabrication. Okay. Good. Safi kabisa. Wewe umetokea wapi wewe?
Nyumbani.
Hata mimi nimetoka nyumbani, nyumbani kwenu wapi?
Majibu ya mtoto wangu hayo.
Eh?
Umetoka yani mkoa gani au wapi?
Nyumbani wapi?
Ah, nyumbani ni Arusha lakini si kwetu ni huku.
Aha. Huku Mwanga.
Wazazi wako wapi yani?
Wazazi wako nani Arusha.
Okay. Haya bwana, maliza haraka ili wenzako wa Mwanga nao wajue hiyo kazi unayoifanya wewe.
Sawa
Si ndio watafundishwa hiyo kazi hapo?
Sawa.
Sawa. Ambavyo serikali ya awamu ya sita imekusudia kujenga kwenye wilaya mbalimbali. Nadhani awamu hii inahusisha kama vyuo 64 kama sikosei. Na sisi Mwanga tulikuwa wa kwanza kupata allocation ya VETA katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunahitaji VETA Mwanga sana, pengine kuliko maeneo mengine, kwa sababu wilaya ya Mwanga ndio iliyoongoza katika, ndio iliyokuwa ya kwanza kubuni huu utaratibu wa shule za kata. Kwa hiyo tuna shule nyingi za sekondari na kwa hiyo tuna vijana wengi ambao wanamaliza kidato cha 4, wanamaliza kidato cha 6. Sasa wale ambao hawatabahatika kwenda chuo kikuu wanahitaji kupata mafunzo haya ya ufundi stadi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutupa allocation ya VETA. Kazi inaendelea vizuri, lakini lazima niwe mkweli kwamba inaenda taratibu, na si mara ya kwanza kusema. Nilimweleza pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alipokuja, na kwa kweli nilipomweleza lazima nimshukuru katibu mkuu kwa sababu baada tu ya pale vililetwa hivi vyuma ambavyo wako sasa hivi wanajenga. Kwa hiyo ninavyohimiza ni kwamba sijafurahi kukuta mafundi wawili kwenye kazi kubwa kama hii. Simenti iko nyingi sana pale ndani, matofali yako mengi. Kwa hiyo nitawasiliana na mamlaka husika, mafundi waje, hii kazi ifanyike haraka ili mabati ambayo hayajaletwa nayo sasa yaletwe ili hii kazi iweze kukamilika. Muda wake wa nyongeza unaisha mwezi huu, mwezi wa 7. Kwa hiyo kazi hii ni moja kati ya kazi ambayo tunahitaji kuwekea jicho la karibu ili iweze.